Afrika ya Kusini kumekuwa na taarifa ambayo imeleta taharuki kubwa sana, hususan siku ya leo ambapo Daniel amefoji vyeti na yani ile kuhushi vyeti CV inamaanisha, na mpaka sasa ametupwa jela miaka 15, lakini we Daniel alikuwa anapokea kitita cha shilingi milioni 425 za Kitanzania. Unafoji vyeti alafu unakula maisha. Sasa huku Afrika ya Kusini, Daniel alidanganya kuwa na shahada ya uhandisi wa mitambo kutoka chuo kikuu, ambapo pia shahada ya uzamilu yani PhD kutoka chuo kikuu cha Ujerumani, lakini pia aliajiriwa na shirika la reli la abiria Prasa mwaka 2000 na kupanda cheo hadi nafasi ya mkuu wa uhandisi, huku akitumia CV yake ya kuhushi na kupokea mshahara wa randi milioni 2.8, takriban shilingi za Kitanzania milioni 425,654,320 kwa mwaka. Akiwa ameajiriwa na shirika hilo la reli la Prasa, alihushi barua ya ofa ya kazi kutoka kampuni ya Ujerumani, hatua ambayo ilimfanya pandishwe mshahara ili kampuni hiyo isimpoteze Daniel. Daniel anahusika kwenye mpango wa kununua treni mpya zenye thamani ya randi milioni 600, takriban shilingi bilioni 91 za Kitanzania, kutoka nchi ya Uhispania, ambapo hazikuweza kutumika nchini humo kutokana na kuwa na urefu wa juu kuliko viwango vilivyohitajika. Huyo ndio Danieli. Je, ni kitu gani ambacho uliwahi kudanganya na ukapata mtonyo mkubwa? Tuandikie hapo, au ukapata faida kubwa. Mimi ni ripota habari za Latent Shift, Awadh Omar Kaniki. Endelea kusubscribe, endelea kutufollow kwenye Instagram page.